Kikao kilichojumuisha maafisa wa mahakama, maafisa wa polisi na pia vitengo vinginevyo kutoka kaunti za Kakamega, Vihiga na Viungani kiliandaliwa ili kupata suluhu la kupunguza mrundiko wa kesi ndogo ndogo mahakamani. Hii ni kulingana na ofisi ya ODPP. Kesi nyingi ambazo ziko mahakamani zinafaa kusuluhishwa nyumbani ila kuzipa fursa kesi ili niwe radhi kuzipa fursa kesi nyinginezo. William Makos anatuarifu zaidi.
Ni gumzo ambayo imewaleta pamoja wakazi kutoka eneo pana la magharibi, wanaharakati, afisi ya ODPP pamoja na maafisa wanaofanya kazi kwenye mahakama eneo hili.
Na baadhi ya maswala ambayo tunataka kuongelea ni kuhusu delayed cases kotini. Na pia sisi tungependa kuomba ofisi ya DPP ya kwamba tuwe na time frame ya cases so that kesi isikae kule ndani kama miaka 3 ama zaidi. Visa za ubakaji wa watoto zinaendelea kuongezeka na pia tunaona muda wazo zinakaa sana kotini. Hata wakati mwingine unapata mwenye alidhulumiwa akiwa na miaka 15 ama 12 anafika hata miaka 22 na justice haijapatikana.
Mahakama na sana sana ofisi ya prosecutor waweze kufanya maneno ya mediation so that kesi zingine mingi ziweze kutoka kotini zikuje kwa community, zitatuliwe haraka na maisha iendelee.
Ni ombi letu kwamba mtu anapopatikana ya kwamba mara kwa mara anapatikana akifanya uhalifu, tukaweze kuketi chini na tuangalie namna tunazoweza kubadilisha sheria kama hizi ili tukaweze kuzuia vitisho na mambo mengine katika jamii.
Watu waelewe kwamba prosecution si ya DPP, si ya ofisi ya mkuu wa mashtaka. Prosecution ni ya wananchi. Ndio kwa sababu tumekuja karibu na nyinyi mjue prosecution ni yenu, sio yetu. That is why tukienda kotini hutaona jina ya Director of Public Prosecution, utaona Republic versus somebody. Sisi wenyewe lazima tujue ya kwamba kama tukio limetokea, tujitokeze, tuende tuandikishe taarifa.
William Makos, NTV Mashinani, nikiwa eneo bunge la Lurambi, kaunti ya Kakamega.